Yaani mimi mume wangu pale nyumbani nishachoka. Kila siku ugovi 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 ugovi. Mwisho wa siku sasa nitakuja kuwekewa nzi wa kijani mdomoni.
Ha? Sasa wakati wanakulisha nzi huyo wa kijani, mimi niko wapi kipindi hicho?
Asio unashinda mimi muda wote. Uone ugomvi uliotokea leo asubuhi. Yaani kidogo tu mpaka mtu kazidi kwetu. Tunamwelekeza makelele, ugomvi. Mwisho wa siku kwanza kudundana. Mimi nishachoka. Sasa tunachotaka mimi mume wangu, pale nyumbani tuame. Tutafute sehemu nyingine, twende tukakae. Lakini mimi hapa nishachoka makelele ya mtaa.
Unajua mke wangu Mama Tinga, yaani kaa ukijua iwe isiwe, mimi situmii nguvu, mimi natumia brain. Brain. Akili. Unajua raha ya Mswahili, Mswahili dawa yake usimkimbie. Unajua mimi kuitwa wakili sio tu imetokea tokea. Nimezunguka zunguka kidogo katika university fulani huko, nimezunguka zunguka kidogo, nimeturn, nimeround, nimefanya movement kidogo. Ndio maana nikaitwa wakili. Brain. Sio umenisikia vizuri? Sasa mtu huyo wewe wa kutaka pale eti kukulisha au tuame wapi? Kwa ajili ya nani?
Mimi muda mwingine nakuwa sina hata amani. Yaani nakuwa mpaka na hofu na watoto wangu, nikiondoka muda wangu nimeshikilia hivi. Yaani natembea mtu huna hata amani. Haya, mwisho wa siku sasa mimi mwenyewe ndo niwekewe sumu nife. Nikuache peke yako.
We, uniache unaenda wapi?
Yeah. Ndio hapo mimi nashangaa sasa.
Naanzaje kwanza unaniacha kwa kwanzaje? Unaenda wapi?
Mama tuame.
Eti leo kurupuka wame. Mimi ni waziri lakini waziri wenyewe nimeshastaafu. Ingawa kama nimestaafu, leo unanihamisha pale kwenye kile kijumba changu mimi cha ukweli. Nahamia wapi? Na nikaa nawasikia, mimi nikaa nikisikiliza hivi, nasikia tu sijui yeye mwenyewe namba 1, mke namba 22. Watu wanasema. Oh, yeye mwenyewe ukimwona kama mbu, mkewe tembo. Watu wanasema.
Au unatunga hayo.
Ah, mimi sina kwambia watu, kwani mimi nawasikia. Mimi sinazunguka bwana na kukutana na watu. Hicho anamezwa na mkewe. Eti wewe unanimeza. Hasa kama unanimeza mimi nasema ah, jamani. Kama animeza ipo siku atasikia kichefuchefu atanitapika tu huko.
Na usio. Ndio maana nakupendaga mume wangu.
Mimi hacha waseme wazungumze.
Ajui nini unapata.
Wabwabwaje bwabwaje.
Siri na mwenyewe uongo.
Mimi niko lazi nikonde, nimejilizikia. Yaani nyama zangu mimi zote chukua wewe. Yaani niko lazi wewe usipate shida. Wakakutia hasira. Mimi nakutia raha. Yes.
Naona hapo.
Kwani ya ngapi?
Ndio kwanza watatu.
Ya tatu eh? Umebadilisha badilisha eh? Wewe hapa usichague. Mimi leo nataka nikifunge. Wewe kunywa. Zote zina Kiingereza zinafanana hizi. Mimi kama zimeisha bia nitapiga tena nini?
Wewe.
Nini vile? Vinini? Siku moja moja. Usichague.
Sasa mimi ndo maana nakupendaga mwenzangu.
Nigonge hapa.
Yaani hapo tunaponiteteaga na kuzisifia mimi moyo wangu burudani.
Ngoja mimi niende toilet kidogo. Kamwage wili. Kunywa.
Uwe makini huko.
Nataka nikifunge hiki leo. Unajua nini nikwambie Mama Tinga? Yaani mimi nikifa siku ikitokea nguvu. Mimi wewe ndio utakuwa kaburi langu. Sisi kuna mchanga. Yaani mimi naanguka chini, wewe unakuja kunilalia ndio mchanga wangu. Sitaki mchanga mimi tena.
Hebu nenda huko bwana.
Mchanga wa nini? Wewe ndio mchanga wangu.
Nenda huko uwe makini. Na uwe makini huko.
Haina shida.
Taratibu. Jamani.
Usijali.
Jamani. Sio kaumia bure mimi hapa jamani, ningeshindwa kutamba mati mimi.
Bora nife mimi kuliko wewe.